Usafiri wa nchi kavu na majini SUMATRA imewataka wamiliki wa daladala ambao watahitaji vyombo vyao kutumia barabara ya Kambarage iliyopo Mwenge jijini Dar es Salaam wajitokeze ili wapatiwe leseni kwa ajili ya mabasi hayo kuanza kupita katika barabara hiyo rasmi. Victoria Robert anaarifu.
Channel 10 imezungumza na mkurugenzi wa udhibiti usafiri wa barabarani SUMATRA, Johansen Kahatano, ili kujua hatua iliyofikiwa kuhusu kutumika kwa barabara hiyo ya Kambarage, ambapo amesema SUMATRA imepokea maombi ya wasafirishaji abiria mjini wawili ambao wanataka kupitisha daladala zao katika barabara hiyo. Bwana Kahatano amewaomba wamiliki wengine wa mabasi ya daladala ambao watahitaji kutumia barabara hiyo kuwasilisha maombi, kwani fursa bado ipo. Aidha, amesema kamati ambayo iliteuliwa kushughulikia uboreshaji wa barabara hiyo bado inaendelea ili kuwawezesha wananchi kupata usafiri kwa karibu zaidi.
Mamlaka sisi SUMATRA tuliamua pia hiyo njia kuitangaza kwa mtu yote ambaye ana nia ya kupeleka gari yake vile vile barabara ilivyo hata kabla ya maboresho. Kwa hiyo kwa tarehe hiyo mpaka kufikia jana tulikuwa tumepokea maombi ya watu wawili ambao kwa bahati mbaya baada ya maombi yao hawakuyafuatilia zaidi, lakini tunaamini kabisa kwamba walifanya maombi yao baada ya kuwa wamejiridhisha kwamba wanaweza kutoa huduma kwenye hiyo njia.
Nao baadhi ya wafanyabiashara wadogo maarufu kama machinga wamezungumzia barabara hiyo.
Sisi kama wananchi wa Mwenge tunashukuru mamlaka kama SUMATRA na mkurugenzi wa manispaa ya Kinondoni kwa hatua waliofikia kwa ajili ya kutangaza. SUMATRA wametangaza tenda, wametangaza ruti kwa ajili ya wananchi kupata huduma.
Namshukuru mkurugenzi wetu, au ninashukuru viongozi wote ambao wamehusika kutangaza kuhusu barabara ya Mwenge kupitika na kutangaza tenda ya upitishaji wa magari hapa Mwenge sokoni.
Nikiripoti kutoka jijini Dar es Salaam, Victoria Roberts, Channel 10.